Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba Dar es Salaam Young Africans pamoja na mashabiki wao wamefika hapa katika uwanja wa KMC kwa shughuli rasmi ya kujikabidhi uwanja wa KMC. Bwana, hapa niko na mume mmoja kati ya mashabiki maarufu ndani ya Yanga. Bwana, uko vizuri?
Poa vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh fresh.
Naona mmekuja kujikabidhisha uwanja.
Tumekuja kujikabidhisha kwa sababu hii ni Yanga African, alafu Yanga iligombaniaga uhuru. Kwa hiyo vitu vinafanana kwamba uwanja pia ni wa serikali na Yanga iligombania uhuru. Ni kama uwanja wa Yanga. Ni kama uwanja wa Yanga kwa sababu tumegombania uhuru wote. Yanga ndio alogombania uhuru. Na hii complex ni ya serikali. Basi ni uwanja wa Yanga huu hapa.
Kwa hiyo mnafaidi matunda ya jasho mlilovuja huko nyuma.
Tunafaidi matunda ya jasho letu tangu mwaka 61. Kwa hiyo leo ndo tunafaidi. Tumekuja rasmi.
Bwana, lakini watu wanasema ukihama kutoka kwako, je, tulikuwa tunamsikia Shimuibwe anasema ukitoka nyumbani, ukitoka kupanga, nenda kajenge kwako. Sio unatoka kupanga unaenda kupanga tena sehemu nyingine.
Hii ndo hii kama kibanda chake cha udongo. Tumekuja kwenye apartment, kibanda cha Shimuibwe cha udongo. Alafu hii mama akatuambia ya kwetu. Hii ya kwetu katujengea mama. Ila tu tumeandika tu jina la mtoto wa mwisho. Lakini hii ya kwetu. Mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho wote ni baba mmoja mama mmoja. Ila jina limeandikwa la mtoto wa mwisho, lakini mtoto wa kwanza pia hii ni nyumba yake.
Hivi unaweza ukanipa sababu kwa nini mmehama Azam Complex? Wewe unajua sababu gani mmehama kule?
Azam tumehama kwa sababu kwamba washaanza kutunyanyasa. Wanafunga kamera ili wasikilize anachosema mwalimu, ili watumie mbinu kiasi kwamba Daki na Mourinho wakati wanafanya substitution pale kwamba uwanjani nani atoke nani aingie, ilikuwa yule kameramani akileta kamera kwenye kidaftari cha Mourinho, Mourinho alishashtaki watu kwamba kamera isifike kwenye kile kidaftari cha kubadilishia watu. Kwa hiyo mbinu zetu wanazijua kwa sababu wanasikiliza kinachoongelewa ndani ya vyumba.
Bwana, sio kwamba yale mambo ya bomba bomba zile za sindano na nini nini pale.
Nikwambie kitu, yani kwamba bomba sio tatizo. Daktari anaposhika kile kimkoba kile, kuna panado, kuna chloroquine, kuna bomba za sindano, kuna glucose, kuna kila kitu. Kwa hiyo mchezaji kupigwa sindano ni kitu cha kawaida sana. Yani sio issue, sio story. Sindano sio story.
Bwana, kuna wengine wanasema pale ilikuwa ngumu kufanya masuala ya utamaduni kidogo.
Wachawi namba moja si ndo Azam? Wachawi namba moja na Azam. Wanamwagia. Alafu baadaye tunaenda kuwaona wamekaa pamoja, wanashangilia pamoja. Alafu wanasema wale watu wa Yanga, kumbe ni watu wa Azam. Kwa hiyo uchawi namba moja ni Azam wenyewe.
Bwana, kwa kuhamia hapa KMC ni rasmi tunaweza tukaona mabadiliko kiuchezaji na kimatokeo kwa timu.
Kwani Yanga kwani unaionaje? Yanga iko vizuri, kwani kufungwa mechi moja mbili sio tatizo. Yanga iko vizuri. Ila hapa kwamba Dube ndo atafunga sana. Dube ndo atafunga sana.
Kwani utofauti hapa na kule kwa Dube ukoje?
Dube kule alikuwa anasema kila akiingia uwanjani kichwa kinamuuma. Kila kikanyaga nyasi kichwa kinamuuma.
Sasa kwani hao Azam she?
Ndio nakwambiaje? Hapa KMC Kinondoni tunafunga mengi kwa sababu hapa hamna kichwa kuuma wala tumbo kuuma. Hapa pazuri.
Kwa yale mambo yote alikuwa ni Azam yeye.
Azam wachawi. Wachawi ndio watu mwashtukia mapema sana. Linawauma. Linawauma. Tumewashtukia. Sasa ukitaka kuona Yanga ni timu yenye nguvu, hizi flame zote za KMC zinafunguliwa. Biashara inaanza kufanyika. Pia kiuchumi Azam wataanguka sana. Lakini hapa biashara zitaanza kufunguka.
Nguvu ya Yanga.
Kwa nguvu ya Yanga biashara zote zitafunguka. Wewe hata ukiuza maembe hapa unatoka. Kwa sababu ya Yanga Afrika.
Bwana, umesikia issue za Gamondi lakini?
Gamondi yupo. Gamondi yupo na tunatamba naye. Na wanaoanzisha hizo habari ni watu wa Simba kwa sababu wanajua Gamondi akiondoka wao watapunguza kufungwa. Kumbe sisi tumewafunga tangu mkoloni. Tangu enzi ya mkoloni tunawafunga.
Kwamba hii propaganda inatengenezwa na watu wa Simba.
Watu wa Simba kwamba Gamondi anaondoka, Gamondi yupo na atazidi kuwafunga.
Mara 4 mfululizo.
Atawafunga hata mara 10 mfululizo. Hawana mbinu yoyote ya kutufunga sisi. Gamondi yupo.
Bwana, hivi ikitokea mechi inayofuata mnacheza Yanga na Simba, uwanja gani mnaweza mkachagua ndiki ipigwe?
Huu hapa huu.
Waliozoea Simba?
Tunataka tuwafunge hapa hapa. Ujue ukiwa na mkeo akihamia sebleni, wewe mfuate huko kwa sebleni. Usiku amelala sijui amekasirika ameenda sebleni, wewe mfuate huko kwa sebleni. Ndio kitu ambacho tunachokifanya sisi. Simba tunamfuata huko kwa sebleni kwake.
Bwana, shukrani.